Hao ambao walikuwa muda wote wanapaki basi kama Tanzania Prison wamemaliza sabu. Mpaka ule ambaye mgonjwa wamemuingiza na magongo yake.
Na
Umjui.
okay.
Kila baada ya dakika mbili anashika kiuno anataka kutoka.
Pacome.
Ah, kashaisha yule. Wewe mtu ana miaka 80 unafikiri atacheza muda gani? Ule muda wake ushaisha. Bado mmoja. Ndio tunamsubiri mzee mmoja. Sasa hivi naye akishapata injury hiyo shughuli pesa. Yule mzee wa kuchomekea anajifanyia muda wote yuko smart.
Max.
Bado huyo tu naye akipata injury huyo Yanga ishakufa. Yaani kwa Kiislamu tunaitaga Yanga imara. Yaani Yanga ambayo imeisha. Kwa hiyo muda wote Yanga itaisha. Washachanganyikiwa sasa hizi ndio wanapiga bodi ya ligi, bodi ya ligi wamefanya nini? Mechi moja na Azam bodi ya ligi.
Lakini wanasema licha hivyo wanasema kwamba wamenyimwa penati ya wazi na
Mimi nina matukio yao hapa, nina video yao na matukio matatu. Penati mbili wamenyimwa Azam na magoli mawili yamefungwa, amekataa refa. Amesema offside na hakuna offside. Ya misimu kadhaa nyuma hapo iliyopita. Kwa hiyo wasilalamike wao kwenye ile.
Wamechukua baadhi ya clip wanaunganisha na za Ulaya, inaonekana kwamba ile ilikuwa penalti.
Ah, sasa Ulaya mbali, sisi tunazo sio Ulaya, sisi tunazo. Sio mpaka Ulaya, tunazo moment nayo, mklipo nayo yenye matokeo yao manne. Magoli mawili yamekataliwa na penati mbili.
Ile ilikuwa penati, sio penati.
Ipi?
Tuongee mpira.
Ingekuwa penati singewekwa? Kwani sisi tulisema tumenyimwa goli kule?
Mwamuzi si kawakandia sana
Mimi sio mchambuzi. Mimi Simba Sports na mdau. Sawa?
mdau
Kwa mimi ile kwangu sio penati. Kwa mimi hapa kwangu mimi ile sio penati.
Kwa nini sio
Ilikuwa 50-50, inakuwaje penati? Ile ina tofauti gani na zile mbili za Singida na Simba? Si 50-50. Watu wanasema oh, kasali kamdaka yule akati kakutana naye 50-50 kamgonga tumboni, unasema kamdaka, kadaka miguu yule. Yule kaja kwenye eneo la golikipa. Sasa unasemaje kamdaka miguu? Au unasema ile penati? Sasa ndio sasa tukio lile pale la Dube.
kukosekana kwa matokeo kwa maana ya pointi tatu kimekuwa kichaka cha kujificha kutoka kwa waamuzi kwa timu zetu za NBC, kwamba
Ndio inapokuwaga siku zote waamuzi wabaya. Kikosa alama tatu waamuzi wabaya. Ila kwa sisi Simba Sports waamuzi tunawaona ambao wanapotungata kwenye michezo yetu, lakini sisi huwa tunapambana kwa jasho na damu na kuenda kupata matokeo. Tunajua waamuzi wa Tanzania wengi wana madhaifu yao, tunajua. Na ukiangalia ligi, ukiangalia hizi timu tatu tu, huwezi kujua waamuzi madhaifu yao. Ila kama unafuatilia ligi nzima kwenye vilabu vyote hivi 16, unafuatilia mechi zote, unajua kabisa kwamba waamuzi wana madhaifu makubwa sana. Mimi nishaangalia mechi kama tatu, nimeona madhaifu ya waamuzi ambao wanafanya kwenye hizo mechi nyingine ambao wanacheza wenyewe kwa wenyewe wadogo wadogo, bado wanadhulumiwa. Kwa hiyo waamuzi bado sijajua wana shida gani kwenye taifa hili, kwamba wana hofu na kazi yao, hawajiamini ama hawajapata elimu ya kutosha kuhusu kuchezesha mpira. Mimi sijajua shida iko wapi. Sheria ni 17. Sasa kama umesomea sheria 17, issue kufuata kanuni mliojiwekea, nini kinakuwa kida? Sababu kanuni na sheria ni vitu viwili tofauti. Sheria 17 ndio zinatumika duniani kote. Vilabu vyote tunatumia sheria hizo 17 za mpira wa miguu. Sasa wewe mwamuzi unashindwa nini? Shida iko wapi kufuata sheria 17? Kanuni tunajiwekea wenyewe, kila mwisho wa msimu tunaziondoa. Sasa kanuni wewe ndio zinaenda kusimamia mpira pale. Kanuni haiendi kusimamia mpira pale kwenye ligi. Kanuni itaenda mara kadi kama ni tatu za njano au mbili, mtu anafungiwa au anakosa mechi hii, lakini sio kanuni ndio inaenda kuchezesha mpira. Na kuchezesha mpira ni sheria 17. Kwa hiyo wasimamie sheria 17. Yeah. Wasimamie sheria 17. Waamuzi wa Tanzania wanashindwa kusimamia sheria 17. Kwa hiyo ukienda ukitufeva sisi na wakati tumepambana kwa jasho na damu, tunasema family life, tunasonga mbele, lakini ukitungata tutakwambia ukweli. Yeah.
umuhimu wa VAR pengine unatakikana hapa NBC.
VAR nyuma mwiko anaitaka. VAR zimezinduliwa pale. Wewe mwenyewe shuhuda, VAR imezinduliwa Tanzania tunayo. Lakini VAR imefungiwa kabatini haitumiki. Ipo pale Benjamin Mkapa haitumiki. Imefungiwa kabatini. Nyuma mwiko ashasema hiyo achana nayo. Huyo ukiweka hapa sasa tupate matokeo. Washazoea mipango mipango, weke VAR nani atakubali? Sasa mwamuzi hata akinunuliwa goli kakatambe akachungulie pale. Pale mstari unachorwa kabisa kwamba lile goli halali, umeenda kuacha. Sasa kula makofi ya mwamuzi.
Na waamuzi wamekuwa wakiwafeva Simba pia wakati mwingine.
Nisikilize, ikiwekwa VAR Simba na kuwa bingwa kila siku. Iwekwe VAR kama Simba hajawa bingwa kila siku. Sisi tunacheza mpira na ndio maana tuna heshima yetu kubwa barani Afrika. Lakini wao mpaka leo wanashindwa kutushusha kwenye renki kwa sababu wao wanapenda kupata mipopoma hiyo. Wanajipigia kimipango mipango. Hasa kule kuna mipango. Wewe utamnunua Wydad, utanunua National Real, Esperance de Tunis utamnunua, Pyramid unaweza kumnunua wewe. Uwezo wao unao. Ndio utabaki kupambana na hali yako. Mara nimekufa kiume, unarudi nyumbani unaanza huko.
La kumalizia sasa, Mnandi, wana Young Africans wanalalamika, wanasema kuna kama kikundi kinatumika kwa ajili ya kuwachafua Young Africans kwa maana ya upuliziwaji wa baadhi ya kemikali na kiujumla kemikali na wanahusishwa sana Young Africans kuliko timu nyingine yoyote ile, na jambo hili ni kama wamechukizwa nalo na wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanatumika ku hype hichi kitu kwamba Young Africans wanaonekana wabaya kila mechi.
Ah, swali dogo tu tujiulize, Chamazi walihamia nini?
Swali dogo tu tutapata majibu kwamba wao wanaonekana wanashutumiwa kitu ambaye wao hawakifanyi. Sawa, na ile story ilikuwa kubwa, sema watu wameenda wameizima kwa sababu watu walikuwa na mpaka klipu za zile bomba pale Chamazi, lakini watu wakaenda wakalizima lile jambo, wakalisolve, wakaachana nalo. Wamekimbia Chamazi pale ule uwanja ule. Sasa hivi uwanja sio rafiki. Katika tangazo ubingwa karibia mara tatu yuko pale pale anatangaza ubingwa. Haya, leo unakimbia hapo, kuna shida gani? Lakini mpaka leo nyuma mwiko Chamazi hapataki. Pale hapataki kwa sababu Azamu walifunga kamera za siri zinaona majambo yao. Wao wanapenda hayo vitu. Sasa wakiambiwa wanaona kwamba watu wanawachafua. Nani akuchafue wewe? Upambane kwa jasho na damu, nani akuchafue ataweza? Eh? Mbona wao wanatuchafua sisi lakini kazi bure? Wanatusema vibaya muda wote, sisi hatuna timu, hatuna viongozi, hatuna mashabiki, wote wahuni tu. Lakini Simba bado ana heshima kubwa barani Afrika. Uhuni wetu unabaki kwenye maneno yao, lakini kwenye uhalisia Simba anaendelea kuonekana bado bora. Kwa hiyo hiki kinachozungumzwa watakuwa jitafakari, wasione wanachafuliwa, wao ndio wanaichafua sana Simba.
Na kwamba kila wanapokutana na harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo inaonekana kwamba Young Africans wamehusika na hilo jambo.
Ah, si ndio wanaonekana ndio kanuni zao na mila na desturi zao. Hizo ni mila na desturi zao, kwa sababu ukimwangalia Popati amezungumza kwamba meneja wa Azam FC amezungumza, clip yake mimi ninayo, kazungumza kwamba wao wanavyosadiki kwamba vyumba vina dawa, hata chumba chetu kile pale. Nawaambia ninyi waandishi wa habari, nendeni, si alisema pale wakati mnamuhoji, nendeni hata sasa hivi hiyo harufu ipo. Na sisi uzuri wake tumemkamata mtu ambaye alikuwa anapuliza, yani wamemkuta anapuliza vyumbani kwao, afungue kampa nani mpaka akapulize kwenye vyumba vya Azam, na Azam ndo mwenyeji wa ule uwanja.
Young Africans alisema kuna harufu mbaya wakishindwa kuingia vyumbani, na Azam nao wakadai kwamba kulikuwa kuna harufu kwenye baadhi ya vyumba vyao. Mhusika hapa ni nani? Na Azam alikuwa mwenyeji, Young Africans alikuwa mgeni.
Na wenyewe wamekwambia swala, wamedai kwamba sijui funguo si na nini, wamesema vyumba ambao wanasema vya kwao vimepuliziwa dawa, si ndio? Sisi ni wenyeji kweli wa mchezo, lakini uwanja sio mamlaka yetu, uwanja ni wa serikali, si ndio? Na mwenye mamlaka kukabidhi funguo sio sisi. Wenye mamlaka kukabidhi funguo ni meneja uwanja Benjamin Mkapa, ndo atakabidhi funguo kwa timu zote mbili. Hata kama mimi nakuwa mwenyeji sina mamlaka kuwakabidhi wao funguo kwa sababu uwanja sio wangu, lakini ingekuwa Azam ni uwanja wa kwetu na kila kitu cha kwetu, tuna mamlaka kufanyaje? Kuwakabidhi funguo. Sisi tumekodi pale uwanja, lakini sio kila kitu tutakabidhi sisi. Mwenye mamlaka ndo alitukodisha uwanja, ndo mamlaka kufanyaje? Akukabidhi hivyo vitu. Kwa hiyo sisi wa kutulaumu, lakini ukisema swala la dawa, hata vyumbani kwetu pia hiyo harufu ipo, na manake wao tumewakamata mtu wao alikuwa anapuliza kule. Sasa na vyumbani kwao wanaposema kuna harufu na vyumba vya kwao, nani kapuliza dawa kwenye vyumba vyao? Na kati sisi tumemkamata mtu kwenye vyumba vyetu. Je, yuko kwenye vyumba vyao nani kapuliza dawa? Kwa hiyo watakuwa wajitafakari wenyewe. Yaani nyuma mwiko je, sasa hivi washaishiwa.
Na kipindi kile mkasema kwamba, na kipindi kile picha zinasambaa mitandaoni kwamba mwenyekiti Mangungu walikwenda kupiga picha ya baadhi ya matundu, baadaye ikaja ikasemekana, taarifa ikatoka kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kamera na Young Africans hawakuhusika na hilo jambo.
Yale ni sehemu ya kufunika mbuyu. Yaani huyu si mkongwe wanafunika funika siri yani. Si unajua eh? Amebeba mwenge ujue wa uhuru. Kwa hiyo lazima kidogo ufunike funike yani. Aibu kubwa mkongwe huyu. Kwa hiyo wale wamefunika funika, lakini ni ukweli kwa sababu Simba unajua alikagua vile vyumba kabla. Ina maana ingekuwa yale matundu yapo kabla, Simba wasingejadili. Wao wanautindia ubongo. Maana wakwate wanaenda kukagua vile vyumba kwa mara ya kwanza. Vilikuwa viko fiti. Hakuna matundu yoyote, lakini siku ya mchezo umekuta kuna matundu. Nani katoboa? Na ana malengo gani? Na wamebandika na plasta. Kama kweli wanataka kufunga system kamera, kwa nini wafunike na plasta? Yaani wewe hujaona yale matundu.
Ilikuwa ni matundu, wakasema yalikuwa yazibe,
Kuna tundu liko wazi, lakini kuna mengine yamebandikwa kabisa na plasta, yamezibwa. Haya, wameziba nini?
walisema kwamba yanatakiwa yazibwe pale.
Ah, ngoja. Ah, huyo alotoboa na kubandika zile plasta alikuwa na malengo gani?
Meneja wa uwanja wa
Na kama walikuwa na malengo ya kufunga hizo system kamera, si wangesubiri mechi imeisha?
walikuwa
Wangekuja wangefanya huo ujenzi wao. Unafanyaje ujenzi wakati kuna timu zinatumia vile vyumba? Huone unaweza kwenda kuashiria vitu tofauti. Yaani ni uongo tu, nyuma mwiko wametoboa vyumba, wasiruke.
meneja wa uwanja ndo kazungumza
Ah, si ndio nakwambia kuwatetea, kuwafichia siri hawa si Wakongo wamebeba mwenge wa uhuru au wewe hujui? Hujui kama wamebeba mwenge wa uhuru hao? Ndio maana wanajiita timu ya wananchi. Si wana mwenge wa uhuru. Lazima wafichie fichie siri hawa.
maana na nyinyi mpo wananchi.
Nani? Kwenye nini? Eh, timu yetu ile, si timu ya wananchi, timu ya wananchi si ya wote. Ile si timu yetu. Ile timu yetu, hakuna nani ajui kama ile timu yetu yote, ile timu mbovu. Ile timu ya makuli tu. Ile timu ya mpira, ile ya makuli imebeba wazee wetu tumepata uhuru. Nani anakataa? Wale makuli wakabeba wazee wetu kupata uhuru wa nchi. Hakuna anayokataa. Timu yetu ya makuli ile tunaijua. Eh, ila timu yetu ya taifa sio ile. Timu yetu ya taifa tunaijua, Taifa Stars sio nyuma mwiko. Eh, ila timu ya makuli ndio ile pale, ile yetu imebeba wazee wetu tumepata uhuru. Hakuna anayokataa timu yetu ile. Ile iache masuala haya, cheze mpira. Huwezi kuwa bora kwa kutumia temea kutoboa toboa mashimo. Waziri mwenye zamana ya michezo kasema pale juzi kwamba watu wametoboa pale Benjamin Mkapa, wanaharibu nyasi zile. Wanaweka kemikali. Haya, nani anatoboa Benjamin Mkapa?
Kwa majibu yale yanaonekana wao waliotoboa Zanzibar ndio wale waliotoboa bichi. Yaani usizunguke.
Kuna timu 16.
Timu 16 kile unatumia uwanja ule ni timu mbili.
Simba na Yanga.
Kipindi KMC yupo hana uwanja naye alikuwa anatumia pale timu tatu. Sasa hizi KMC ana uwanja wake na sisi pale yenyewe tumetumia mechi moja moja tu msimu ulioisha.
Kwa maana hivyo Simba Yanga mnahusika.
Tunahusika lakini mwenye jambo la kutoboa toboa kashajulikana. Si nyuma mwiko. So wamesema wao wenyewe walikuwa watu 32 ndani pale wanalinda. Haya mechi yenyewe sio wenyeji mnalinda nini pale? Eti waliambia kuna madini pale yamemwagika pale wakalinda. Eti pale walikuwa wanalinda nini? Na muda wa mechi ufike, peleka timu kacheze mpira. Ah, umeenda kulinda nini? Haya wamelinda, watu wamekamatika pale, wamepata aibu, lakini mwisho wa siku wameshinda. Kama hujui hujui tu. Na kumbe unajua unajua tu matokeo utapata. Kwa hiyo nyuma mwiko wacheze mpira, waache huu. Huu mdomo ndio unawaponza. Chezeni mpira mpate matokeo. Lakini msimu huu mimi najua yale mabango mnawekaga yale, mnaweka scoreboard ile Simba kafungwa ngapi ngapi. Mwaka huu waende kuweka yale, wataenda kuweka yale ya maandamano yale. Wale kwa maandamano ndio wataweka barabarani. Sababu msimu huu ubingwa hawezi kupata. Ubingwa anawapa nani msimu? Kila wanachokifanya waamuzi leo washaanza kuwachoka. Kwa hiyo mimi naamini watanyooka. Sisi kama Simba mashabiki na wanachama tupambane kuisupport timu yetu, tunahakikisha kwamba nyaya tuliokanyaga ndio hii yenye moto. Hii tusiachie hii mpaka mwisho wa msimu. Hii nyaya tulikuwa tunaitafuta kila tukigusa yenye moto iko wapi tupigishe shoti, tushaipata sasa hivi nyaya yenye moto. Sasa kama tumepata nyaya yenye moto tunapata shida nini? Wana Simba kokote ulipo, kanyaga waya huo huo. Usiachie huo. Mpaka unahakikisha Simba anakuwa bingwa. Wewe unalibase kweli afu akose ubingwa. Ase ule akose ubingwa, kaacha kuuza mayai kaja kucheza mpira afu akose ubingwa. Si bora angebaki kwenye mayai kule. Aendelee kufunga matrei yake mayai kule 12 kwenye baiskeli. Piga kazi. Mimi naamini ubingwa mapema sana Msimbazi.
Tumeongea mengi sana ya kimchezo, pengine tutakuja kurejea tena baada ya Simba kucheza dhidi ya Pamba Jiji huko Mwanza. Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana hapa Sky of Fire Temeke. Bomu la moto yani, hapa ni moto tu. Ya.